Katika makala yetu ya uchunguzi wa Rahma sehemu ya pili, tunakufahamisha jinsi vijana wenye ugonjwa wa akili wanavyodhulumiwa na jamii. Assalamu alaikum msikilizaji na karibu. Jina langu ni Ibrahim Jafar Olum. Ili kukufahamisha msikilizaji, tunajaribu kuandamana nawe katika kila hatua yetu ili kugundua mambo na wewe usibaki nyuma. Hapa tunakutana na mwalimu mmoja ambaye jina tumelibana katika shule ya msingi maalum cha kuwafunza wenye maradhi ya akili katika kaunti ya Mombasa, na anaeleza yale ameshuhudia kama mwalimu na jinsi watoto wenye ugonjwa wa akili wanavyonyanyaswa na kuumizwa, lakini hawawezi kusema.
Utakuta watoto kama hawa wetu ambao ni wakubwa, watu wazima wanawachukulia kama kufanya nao mapenzi watoto wao wenye akili taira, kwa sababu yule mtoto ashafika sasa, anaona heri nimchukue huyu amfanyie mapenzi. Ni mwanamke mtu mzima, mfano anachukua mtoto kama anafanya naye mapenzi, na hiyo imewahi kutokea na yatokea mara nyingi. Watu wengi wanapenda watoto kama hao kufanya nao mapenzi.
Kwako tumeketi tukasikia watu wanapiga kelele ndani ya school compound. Kwa kuna mmoja pia alipatikana akimfanyia mambo ya mapenzi mtoto wa kiume, ambapo ni kinyume hata cha maadili ya Mwenyezi Mungu.
Ni taswira ambayo imesambaa maeneo mengi. Hata hivyo, wauguzi wa maradhi haya wanalaumu serikali kwa kutotilia maanani ugonjwa wa akili ambao unazidi kuenea humu nchini.
Serikali ni jukumu lake kuu kuhakikisha ya kwamba wananchi wote wa Kenya wako na afya njema, na huwezi kuwa na afya njema kama huna afya ya akili. Hiyo ni WHO declaration ya kwamba afya haijaimarika kama hakuna afya ya akili. Kwa hivyo serikali lazima iwe na mipango, yani programs za afya ya akili, lazima iwe na ile policy ya afya ya akili, lazima iweke division ya afya ya akili ambayo ilivunjwa juzi kinyume na sheria. Lazima iweke pesa za kufanya utafiti, za matibabu, za kujenga mahospitali, za kutibu wagonjwa wenye magonjwa ya akili.
Kuwa na ugonjwa wa akili sio uendawazimu. Kinachotakikana kwa kila mmoja ni alinde au atunze akili yake. Wengi wanaugua ugonjwa wa akili ambao umegawanyika katika sehemu mbalimbali.
Asilimia kubwa ya Wakenya wako na magonjwa ya akili. Wengi wao hawajui ama hawaelewi ya kwamba wako na magonjwa ya akili, wanafikiria ni matatizo tu ya kawaida. Wengine wanasema ni kurogwa, wengine wanasema mtu alikuangalia vibaya, majini na vitu kama hivyo. Lakini kwa kusema kweli ni wengi walio na magonjwa haya. Kuna ugonjwa unaoitwa schizophrenia ambao ile utafiti unaonyesha ya kwamba kama 1% ya Wakenya wako na ugonjwa huo tunaoita schizophrenia. Ugonjwa mwingine unaoitwa bipolar disorder ambao una affect hisia, jinsi mtu anavyojisikia. 2.5% ya Wakenya wako na ugonjwa huo wa hisia unaoitwa bipolar disorder. Kuna ugonjwa unaoitwa depression au kusonona, na asilimia karibu kati ya 15% hadi 25%, yani mtu mmoja kwa watu wanne wanaugua ugonjwa huo. Na wale wanaopata matibabu ni wachache, kwa sababu utafiti uliofanywa Nairobi, Machakos na maeneo kama hayo ulionyesha ya kwamba karibu nusu ya watu ambao wanaenda hospitali kwa sababu yoyote wako na ugonjwa huo wa kusonona, depression. Tunapoangalia ni wangapi wanapata matibabu, 4% tu peke yake ya wale ambao wana ugonjwa huo ndio wanapata matibabu. Kwa hivyo kuna shida kubwa ambayo hakuna mikakati haswa ama mikakati halisi ya kutatua shida hiyo katika nchi hii.
Madawa ya kulevya na pombe ndiyo chanzo kikuu cha maradhi ya akili. Hata hivyo, ugonjwa wa akili unaweza kurithiwa kutoka kwa familia iwapo kuna yeyote ambaye ameathirika au aliathirika na ugonjwa huu kwenye familia zetu, kama anavyoeleza Daktari Nimo Githae, muuguzi wa ugonjwa wa akili.
Wanasema ni mtu amerogwa ama nini, lakini that isn't the hiyo si ukweli. Ni genetics. Inaweza kukua vile umezaliwa. So tuseme kwa familia yako babu ama mama ama mmoja wao ama kaka amekuwa na hiyo ugonjwa, hata mtoto wako ama mtoto wa huyo mtu anaweza kupata hiyo ugonjwa pia. So sababu ya genetics. Kitu ingine ni madawa za kulevya. Hizo pia zinaweza kufanya mtu apate hiyo ugonjwa ya akili.
Pia tuseme mtu amekuwa kwa accident na kichwa yake imegongwa na ako na brain injury, hiyo pia unaweza kupata ugonjwa ya akili. Na vitu kama pombe, vitu kama bangi, vitu kama cocaine, heroin, meth, hizo vitu zinaweza kupatia mtu ugonjwa ya akili.
Wengi huamini kuwa idadi kubwa ya watu wenye ugonjwa wa akili huwa wamerogwa, lakini wengi pia wanaamini kuwa ni ugonjwa tu.
Tunavyojua kwamba ilivyoteremshwa zile aya kul huwallahu na kul a'udhu birabbil falaq ili ajilinde kwao, kwamba hiyo ilipatikana kwamba kurogwa kupo, lakini sasa kudhuru na kutodhuru iko chini ya mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kulingana na imani yangu na mambo ya kurogwa na vitu kama hivyo, sivioni vikiathiri mtu kiakili.
Madaktari wanahimiza waathirika kufika hospitalini ili wafanyiwe uchunguzi wa kiafya bila kufikiria kuwa maradhi hayo ni urogi na hayatibiki.
The danger ya kufikiria ati mtu anaweza kurogwa kuwa mgonjwa, you will not get the proper health care. Sababu mtu kama huyo ataenda kwa mganga, sio kupata dawa, because now they're trying to counteract huyo mwingine amemroga, which will not help the person. Mtu mpaka aende hospitali, daktari wa akili amwangalie, aone kama ni, amwambie what exactly it is, sababu inaweza kukua schizophrenia, inaweza kukua bipolar, inaweza kukua depression, but it is important mtu ajue ni ugonjwa gani ndio atibiwe.
Na ndipo serikali inahimizwa pia kuwekeza fedha zaidi katika sekta ya matibabu ya afya akili, kupunguza gharama ya matibabu na hata kuondolea ushuru watu ambao wamejitokeza na kutangaza kuwa wana ugonjwa wa akili huku wameajiriwa.
Government ya Kenya inatakikana kufanya a lot more for mental health, wanatakikana kupatia na pesa, kureduce the amount of the payment for the drugs, how much the drugs cost. People also need to be aware, kama unafanya kazi na you're taxed na uko na ugonjwa ya akili, you can get tax exemption. You fill out a form and you get tax exemption, so you don't get taxed. Na hizo pesa that you're not being taxed, you can use towards your treatment. But that is something that watu wanatakikana kujua. If you've got a doctor amesema uko na ugonjwa ya akili, you unaweza kupata tax exemption.
Kutokana na gharama ya matibabu ya akili ya afya kuwa ghali mno kwa mwananchi wa kawaida, na ili kuimarisha maendeleo ya nchi, yatakikana mwananchi, viongozi na serikali washirikiane katika kukabiliana na ugonjwa huu wa akili inayozidi kuenea kwa haraka humu nchini.
Jukumu ni nyinyi wananchi na serikali zenu kuhakikisha ya kwamba afya ya akili inahudumiwa, na isipohudumiwa hamtapata utajiri. Vision 2030 haitapatikana, Millennium Development Goals hazijapatikana hata sasa, kwa sababu tumeacha kuangalia mambo ya afya ya akili. Na mkiongozwa watu wenye magonjwa ya akili ambayo hayajatibiwa, mnaongozwa vibaya. Mkifanya kazi na watu wenye afya ya akili isiyotibiwa, kazi haiendi vizuri. Mkifunzwa shuleni na walimu wenye afya, wenye magonjwa ya akili, hamfunzwi vizuri. Kwa hivyo ni kitu ambacho kina affect kila sekta ya society, na hivyo basi lazima mfanye mipango kuhakikisha ya kwamba imehudumiwa ili jamii pia iendelee mbele.
Katika hali ya kukukumbusha msikilizaji ni kwamba ugonjwa wa akili unakumba sana maeneo au familia yaliyo na mapato ya chini. Kutokana na hali hii, tumegundua kwamba ni watu wachache wanaoweza kupata matibabu ikilinganishwa na maeneo au familia yenye mapato ya juu, na hii ni unyanyasaji wa wagonjwa kutoka jamii ya maskini. Ni jukumu pia la serikali kutatua mahitaji ya wanawake, wazee, walemavu, watoto, vijana, jamii ya wachache na wale wanaotoka maeneo yaliyobaguliwa miongoni mwa wengine. Tukutane wiki ijayo siku kama ya leo na wakati kama huu, panapo majaliwa. Kwa niaba ya walekezi wangu Lilian Mwangata naye Swabra Abubakar, nimekuwa mtayarishi na msimulizi wa makala haya. Jina langu ni Ibrahim Jafar Olum. Kwaheri.